Is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain. Come on, somebody declare. To break every chain, to break every chain, to break every. There is power in the name of Jesus. Come on, lift up those hands and declare. There is power in the name of Jesus. There is power, there is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain. Ooh, there is power in the name of Jesus. Come on, somebody declare the power of the living God. There is power, yeah, in the name of Jesus. Yeah. There is power in the name of Jesus. Yeah, yeah. In the name of Jesus. To break every chain, yeah. Break every chain, break every chain, yeah.
There's an army rising up, yeah. There's an army rising up. Oh, there's an army rising up, yeah, to break every chain, break every chain, break every chain. Oh, break every chain, break every chain, break every chain. There's an army. There's an army rising up. There's an army rising, rising up to break every chain, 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 break every chain. I hear the chains falling. Oh, I hear the chains falling. I hear
Narudia haya si kukufurahisha wewe wala si kufurahisha hawa wanaoangalia, bali ni kumfurahisha Mungu anayetenda miujiza kwenye siku hizi za mwisho. Nenda, atapona, atakaa vizuri kabisa huyo. Uzito utaisha, miguu yake itarudi vizuri na atafanya shughuli zake kama zamani. Mungu akubariki. Hello, jina langu ni Prophet IPM. Huduma Embassy of God for All Nations iliyoko jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach, Mbuyuni. Wewe unaangalia kipindi hiki cha Egan TV. Nataka nikwambie kwamba wakati umefika Mungu wa kweli kudhihirisha nguvu zake na uwezo na mamlaka katika nchi ya Tanzania na dunia nzima. Mungu amenieleza nitembee duniani kote kuwafahamisha watu nini maana neema na kuwafahamisha nguvu na utajiri na baraka iliyo ndani ya neema hiyo. Usiteseke, Mungu yuko, ana watumishi wake wa kweli katika nchi ya Tanzania. Popote pale ulipo, usiteseke wakati Mungu yupo. Mungu hawezi kushuka kwako moja kwa moja, ni lazima aseme na watumishi wake walio wa kweli. Mimi ni mmoja kati ya wale ambao Mungu amewachagua katika nchi hii, ambao ni waaminifu, moyo ulionyooka na karama ambayo Mungu ameipa ndani yangu ni kuhakikisha kwamba ukimwi, kansa, sickle cell, nguvu za kiume, spinal cord, kansa na magonjwa yote yaliyoshindikana ambayo wewe unayo katika mwili wako. Kumbuka wewe ninayeongea na wewe Ili uweze kupata uzima. Siombei watu kwenye simu. Njoo upokee uzima, njoo upokee uponyaji. Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema. In Jesus name, amen.